Madam, banda lako lipoje? Banda langu mimi ni nyumba hii. Ina vyumba vinne. Ni nyumba kabisa kubwa kabisa. Unaweza kuona pale ile kule. Ni nyumba kubwa kabisa. Sawa. This is my environment kama unavyoona matunda matunda tu yamejaa hapa, maparachichi, matopito, limau, nini tena kingine, passion. Yaani ni matunda tu na vimiogo miogo kwa mbali kama unavyoona. Sawa. Kwa hiyo hiki hapa ni chumba cha kwanza. Go away chicken wangu ndio yuko anatotolea huku. Naona ametoka na vitoto vyake. Hiki chumba cha pili. Walikuwa wanakaa chumba hiki walivyokuwa wengi. Nikasafisha, nikatoa mbolea, nimepeka kwenye migomba. Sasa hizi chumba kiko safi kabisa kama unavyokiona. Hakina kitu. Baadaye nikawahamishia humu, wakajaza mbolea nikawahamisha. Nikawapeleka chumba kile kinachofuata. Sasa nataka niwatoe kule niwarudishe huku ili kule nisafishe. Nitoe ile mbolea. Hii ndio floor yao hii na ngazi zao zile pale. Unapanda pale kwenye ngazi unaingia mlango ule pale. Unaona? Wakiingia humu wanalala, yani raha mustarehe. Kinyesi chote kinashuka hapa chini. Na hapa chini mtu una uwezo wa kuinama, unavuta tu na reki. Unatoaje uchafu? Unavuta tu na reki yani. Ni rahisi sana kutoa uchafu hapa chini. Tumeweka hadi cement, hadi sakafu tumeweka hapa. Kwa hiyo ni rahisi sana. Hapa wanaingia kuku 300. Hapa kuku 400, chumba cha kwanza. Chumba cha tatu kuku 250 na cha mwisho 250. Kuku wakubwa namaanisha. Vina uwezo wa kubeba idadi hiyo ya kuku. Kwa hiyo ni kama kuku 1200 hivi kwa banda hili zima. Kuku wakiwa wakubwa kama huu hawa hapa ambao tunakula sasa hivi. Sasa ndo mabanda yangu wadau. Unatandika tu meshi kama hizi hapa za madirisha hizi au zile za kumiminia zege, alafu na chicken wire. Chicken wire nilikuwa naisema mimi ndio hii hapa ya blue hii. Unaweza kuona ina vyumba vidogo vidogo. Hata kifaranga hawezi kutumbukiza mguu hapa. Unaona? Kwa hiyo kama una banda kama hili, unaweza ukatandika hivi alafu ukaweka magazeti hapa juu. Walau siku mbili tatu kuku wako vifaranga wako wasiumie huku. Ya baadaye unatoa gazeti then kinyesi kitakuwa kinashuka hapo chini. Unapata mbolea nyingi sana, mbolea haiwezi kupotea. Lakini sasa hapa chini usiweke ile nilu, unaweka hard floor, usiweke ile nilu. Ukiweka ile nilu ile itaharibika mapema sana, lakini hadi hiyo ndo sawa yake. Kama hivyo. Sawa wadau. Wewe ngoja niwafungie nyinyi, si mlijidai wajanja mmenichenga. Sasa mtakaa humu mpaka jioni. Fuzi. Hamwezi kunizidi akili nye. Idiot. Hey! Vuta geti, vuta geti. Huyu ni mwita aje anisaidie kupruni pruni miogo ile, miogo mpira, kisamvu mpira kile. Kimeweka msitu mkubwa sana. Unaona kama hapa? Unaona hapo? Waya ule wa chicken ule umechakaa kabisa, imebaki meshi kubwa. Kuku wakubwa wanakaa lakini wanakaa kwa shida. Kwa hiyo kipande hiki hapa kimeharibika. Nataka niwatoe niwalete kule, alafu nikishawapeleka kule, nitakachofanya ni kukarabati hapa, kuongeza meshi tu zile chicken wire za vifaranga za kuku. Niziongeze hapa, alafu wanaendelea kuishi kama kawaida. Unaona, natamani sana jioni. Natamani sana jioni niwahamishie kule. Kwa hiyo ikifika jioni nitawatoa nje. Nikishawatoa nje jioni, nitafunga huu mlango, alafu nitafungua ule kule. Kwa hiyo automatically wataingia hicho chumba cha pili kwa sababu tayari ni kisafi, ili kwamba na hiki tuweze kukisafisha. I love you so much my people.